Sisi hatuchoki, bado mapambano. Makarani msitoke, choke choke, makarani msitoke, bado mapambano.
Na sisi hatuchoki, choki choki, na sisi hatuchoki, bado mapambano.
Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano.
Na sisi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, bado mapambano.
Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Sensa nambari wani.
Bodaboda angalieni wasigonge vishikwambi hapo.
Huku
Ni wanne begi lake kaenda kala.
Bodaboda angalieni wasigonge vishikwambi hapo.
Huku.
Yena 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 na sensa nambari wani.
Yena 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 yena
Wani.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Tuweke tayari vitambulisho vyetu vya NIDA vyote viwe standby, sawa? Utamwachia pale mkuu wa kaya. Nimesema kama una matumizi nacho haizui sensa, zoezi la sensa haliendi kufunga shughuli zingine za kijamii zisiendelee, hapana. Kwa hiyo kama una shughuli nacho sehemu nyingine, ni kiasi cha kuchukua karatasi kuandika majina yale matatu pamoja na ile namba ya kitambulisho, unamwachia pale mkuu wa kaya. Vitambulisho vingine ambavyo vitaulizwa na mnapaswa mviache ni kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Wapo Watanzania bara ambao Watanzania nani wenzetu wa Tanzania visiwani wanaoishi huku bara wana hivyo vitambulisho. Na mwingine unaweza kukutana naye na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, lakini wakati huo huo ana kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo hivyo vyote vinatakiwa viwe jirani na mkuu wa kaya ambaye anahojiana na karani ili aweze kuchukua zile taarifa. Vitambulisho vingine ambavyo vitaulizwa ni kitambulisho cha mjasiriamali. Na kuna vitambulisho muhimu vitatu ambavyo vitachukuliwa hadi namba zake. Kitambulisho cha Mzanzibari mkazi na kile cha NIDA pamoja na hiki cha ujasiriamali. Karani hataishia kukuuliza tu kwamba una kitambulisho hicho, bali atahitaji pia namba ya kile kitambulisho. Na ndio maana nasisitiza hivi vitambulisho, kama hautakuwa na shughuli nazo za msingi kwa kipindi hiki cha zoezi, basi kibaki pale kimsaidie mkuu wa kaya kurejea kwenye kile kitambulisho, kuchukua namba, kuweza kumsaidia karani kupata zile taarifa zilizopo mle. Lakini vitambulisho vingine vyote tunaulizwa juu ya kwamba tunavyo au hatuna. Tumeelewana hapa wananchi, eh? Vitambulisho vingine ambavyo vitaulizwa ni vya bima ya afya. Kitambulisho kingine cha mpiga kura na chenyewe kipo kwenye hiyo orodha ya vitambulisho ambavyo tunatakiwa tuviandae kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi. Kitu kingine cha msingi ambacho tunatakiwa pia kiwe jirani na mkuu wa kaya ni cheti cha kuzaliwa. Na hii ni muhimu sana, wakati mwingine anaweza akawa amesahau umri wa mmoja ya wanakaya wale. Kwa hiyo anaweza akarejea kwenye cheti cha kuzaliwa akaangalia mwaka ambao amezaliwa, karani itamsaidia kupata idadi ya miaka ya huyo Mwanakaya. Kingine cha msingi ambacho tunatakiwa tukiandae ni tangazo la kuzaliwa. Na hapa tuelewane vizuri, serikali imekusudia tangazo la kuzaliwa na sio kadi za kliniki.
Tarehe 23 mwezi huu, siku chache zijazo, serikali yetu, nchi yetu itakuwa na zoezi kubwa sana la sensa. Na mimi juzi juzi nilikuwa nasema hata ili neno sensa nafikiri huko mbele tutajaribu kuliweka kibantu bantu hivi. Maana sensa limetokana na neno la Kiingereza sensa kabisa. Lakini maana yake halisi ni kupata idadi ya watu waliopo nchini kwa siku maalum, kwa siku maalum nchi nzima, ili tusiwe na hesabu zinazoenda mara mbili mbili. Hesabu hizo zitahusu mambo mawili matatu. Wana kitu wanaita demografia. Demografia itakuwa taarifa zako wewe, we nani, baba yako, sijui hali yako na kadhalika na kadhalika. Lakini vile vile tutaulizwa kuhusu mambo ya uchumi, unafanya shughuli gani, nini na nini, vile vile makazi na kadhalika. Sasa leo tumekuja hapa na mtaalam ambaye atatupitisha vizuri sana jinsi hilo zoezi litakavyofanyika. Ndugu yetu Waziri Kazua hapa, ambaye anamwakilishi vile vile mkurugenzi wetu wa halmashauri. Sasa kuanzia mwaka 2018 serikali yetu ilitangaza kwamba ifikapo mwaka 2022 mwezi Agosti kutakuwa na zoezi la sensa. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho kumekuwa na taratibu kadhaa zinaendelea hadi hapa tulipofikia. Na tunajua kabisa anayeendesha simamia zoezi hili kitaifa ni mama yetu Mheshimiwa Anne Makinda. Hatutakwenda uwanjani, hatutakutana uwanjani, bali watu wetu watakuja majumbani kwetu. Maelezo mtapewa vizuri zaidi watakuja kufanya nini. Sensa inasaidia nini serikali? Sensa inasaidia serikali kupanga mipango yake. Kwanza kutengeneza sera. Haya mambo unasikia ilani ya Chama cha Mapinduzi, sera, sijui mpango wa maendeleo miaka 25 na nini, yote inatokana na takwimu tutakazozipata kutoka kwenye sensa. Kwa mfano, nilikuwa nawaambia wenzangu, takwimu tulizonazo ni za mwaka 2012 ambazo zinaonyesha tupo hapa Mafia watu 46,438. Lakini uhakika kuna baadhi ya mazoezi yalifanyika hapa katikati, tumeshafika 50 na kitu. Lakini kwa mipango ya serikali, kwa sababu inatumia takwimu, sensa ndio msingi wa takwimu sasa. Kwa hiyo hizo takwimu zinazotumika ni za 2012. Kwa hiyo ndio kusema tunapata kama ni migao ya huduma za afya ya watu 46,000. Tunapata sijui mashule kwa takwimu za watu 46,438. Kwa hiyo kuna pengo hapa. Kwa hiyo inabidi sasa hivi tutoe takwimu kwa kweli zinazoendana na uhalisia, ili ziwe ni za kweli, ili pale serikali itakapopanga mipango yake tunazingatia uhalisia, watu tuko wangapi.
Nashukuru kwa kufika ujio wa mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wake wote kwa jumla kwa kuja kutupa taarifa za sensa. Kwa kifupi, tunashukuru sana sana na tumeelewa yote ambayo waliotueleza. Tunashukuru sana. Nasi tutajitahidi kuwa pamoja nao hao watakaokuja makarani wote majumbani, tutashirikiana nao vizuri na tutaweza kufanikisha hilo zoezi.
Nashukuru kwa ujio wa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuja kutupa elimu ya sensa. Nafikiri tumejifunza vitu vingi, kimojawapo kwamba karani atakapofika kuweza kuweka kumbukumbu mkuu wa kaya ili kutoa maelezo ya kumkabidhi karani, lakini pia kuweza kujua vitu muhimu ambavyo atakavyouliza karani siku ya sensa. Kwa vile tunashukuru zoezi limekwenda vizuri na tumeelewa, na wasiokuja hapa wasiofika tutaenda kuwapa elimu vizuri ili tuweze kukamilisha zoezi kikamilifu.
Mimi nashukuru sana leo kwa kufikiwa na ugeni wetu wa mkuu wa wilaya na kutupa maelezo ya kuhusu ya sensa yetu ya tarehe 23.
Haswa TV, matukio, Siasa, burudani na michezo.